Naibu Kamishna wa Malindi David Lusava ametaka juhudi madhubuti zichukuliwe ili kukabiliana na ongezeko la magenge ya watoto wahalifu na mauaji ya baadhi ya wakongwe katika eneo la Pwani. Lusava alielezea wasiwasi wake kwamba baadhi ya watoto ambao hawajafikia ujana wao wamegeukia kuwatisha ama kuwatishia watu kwa silaha. Aidha, aliongezea kwamba kuna haja ya asasi za usalama kuingilia kati na hatua za jamii kukumbatiwa ili kukabiliana na hali hizi zinazokithiri kwa muda mrefu sasa. Lusava aliyasema hayo wakati wa misa ya kila mwaka ya siku ya shukrani kwa maafisa wenye nidhamu wasio na sare na familia zao kutoka kaunti ya Kilifi, Tana River na Lamu.
Of late within the coastal region, we are witnessing gangs of juveniles, very young children, who are terrorizing people with pangas. But I pray and I ask each and every one of us, let us talk to this youth. Let us give them guidance, because these are the leaders of tomorrow. The moment we leave them to go into bad behavior, we'll reach a stage of anarchy, which is not good for us. So please, let us talk to our youth. Bishop, this region we are experiencing a lot of challenges. Pray for us. You know, here, the moment you grow gray hair, you are labeled a witch and you can be eliminated any time. So let us pray for these people. Let us talk to whoever that is doing this so that we have a very cohesive, peaceful society. That's what the government wants. And it's you, the clergy, and all of us who are responsible for to talk to our people, to pray to our people, so that they embrace good ways.